Global Exclusive.
Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, leo niko na DC wa Instagram. Mimi napenda kumuita Buton Mwamba. Ndio jina hasa ambalo amepewa na wazazi wake. Nyinyi mnamuita Mwijaku, mimi namuita Buton. Kikutana naye tunaambiana mambo Buton kwa sababu vile nimemjua kitambo na tumefahamiana kitambo. Leo nimepata muda mzuri wa kukutana naye na kuzungumza naye mambo fulani hivi ambao mimi mwenyewe bado najiuliza kwenye kichwa, lakini inawezekana ikawa sio mimi peke yangu. Hata we mpenzi mtazamaji wa Global TV Online utakuwa unajiuliza hayo hayo ambao mimi enda ikawa nayawaza. Ungana na mimi Melda Mteba, nyuma ya kamera niko na Esther Msofe. Karibu kwenye interview nzuri na DC wa Instagram. Mambo Mwijaku?
Shwari kwema.
Kwema mzima?
Mambo nashukuru. Umesahau kitu kimoja, mtangazaji bora wa kipindi pendwa cha Leo Tena.
Aha, okay.
Sema hivyo.
Mtangazaji bora wa kipindi pendwa kutoka Clouds FM. Hongera.
Nashukuru. Wanasema baraka za Mungu, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Nipo napokea baraka tu.
Baraka zinakuja kama mvua.
Kabisa. Zinamfukuza. Unajua ukishakuwa, wanasema ukishakuwa mtu ambaye tayari ni kipenzi cha watu, alafu ukatendea watu wema, unapokea baraka. Kwa hiyo mimi sasa hivi napokea baraka tu. Napokea baraka tu.
Hongera kwanza kwa swaumu, najua kabisa utakuwa umefunga.
Nimefunga na leo inshallah nakwenda kufuturu na timu ya taifa ile ya walemavu ambao wanakwenda kushiriki kombe la dunia kule Uturuki.
Ndio. Ndio.
Nakwenda kufuturu nao leo.
Aha, basi tuko pamoja, tutaongozana maana mwenyewe tayari nishavaa dila langu,
Karibu sana. Karibu sana, karibu sana. Karibu sana.
Tunaenda pamoja.
Na nimeombwa nikasema mimi kwa sababu ni kipenzi cha Watanzania wacha niende nikafuturu nao.
Okay, safi sana. Sasa Mwijaku unaendeleaje kwanza? Marichu ya jambo.
Maruchu ya jambo inshallah, familia ya jambo, mke ya jambo yuko salama, na msimu huu wa mwezi wa Ramadhani anajitahidi Marichu kufunga. Anafunga siku moja, siku ya pili afunge, siku ya tatu anafunga, leo kafunga.
Ila nimemwona Marichu kidogo amesha kuwa mkubwa, alafu babake naona bado unasubiri subiri, sio ndio unataka kuzaa kizungu?
Naam, naam. Naam, naam, lazima mtoto umpe muda kwanza, adeke, tumlee vizuri, tumwangalie makuzi yake, lakini pia tumpe nafasi kwanza sisi ya kujifunza kutoka kwake, na yeye anajifunza kutoka kwetu. Hilo ndio kubwa ninalolifanya. Wakati ukifika, wakati itakuja. Hata huyu watu hawakutegemea kama nitakuja naye. Kwa hiyo kila kitu unapanga, afu mimi napiga vitu vangu kwa surprise. Kwa hiyo inshallah biidhnillah mambo akiwa mazuri utaona mdogo wake atakuja.
Sasa Marichu anaonaga hizi pilika pilika zako kweli za Instagram za wapi na wapi?
Hapana, mwanangu yuko busy sana shule. Mara moja moja tu akiwa weekend ndo anasikia, anaangalia TV, anamuona pale baba yake amevimba. Mara moja moja. Na mwenyewe naambiaga siku zote, mwanangu wewe ni star. Kwa sababu baba yako star, wewe tayari star, kioo cha jamii, unaangaliwa wewe mtoto wa Mwijaku. Na hilo analijua. Na usijisaulishe mtoto wangu ana akili.
Ana akili?
Namba 1 mpaka 3 ndo namba zake. Kamlisi babake, mama yake ana, baba yake ana degree 2, mama yake ana degree 2. Nafikiri mtoto atakuwa nani? Na huwa tunamuonyeshaga vyeti vyetu.
Kwa kweli basi mmebarikiwa.
Sisi hatujuagi division 2. Tunamuonyeshaga vyeti vyetu bwana, vyeti vyetu hivi hapa. Unaangalia na hii 1 1, hii nani 1, hii nini 1, anaangaliaga. Kwa sababu tunaambia wewe tuletee takataka hapa uone. Maana mimi kwangu ukileta division 2 umefeli.
Umefeli.
Division 2 namnunia mwaka mzima.
Kweli kabisa. Sasa unajua kuna wanawake wako tofauti, mwingine hapendi zile heka heka, mwingine haoni mavurugu vurugu, anaona kama vipi, mwingine au nimekosea kwenda kwa Mwijaku, labda ningeenda hivi. Na pia nikimwangalia mke wako namuonaga ni mwanamke fulani hivi mstaarabu mnini, yani anaga maneno, hana zile mbwembwe mbwembwe kwenye.
Accountant.
Sasa anawezanaje vipi na wewe?
Kwanza mimi ninaporudi nyumbani kujua ni sio Mwijaku na kuwa baba Marichui. Kaa ukijua hilo. Yaani nikifungua gate mimi sio Mwijaku, ni baba Marichui, baba mwenye nyumba, mume halali wa Alice. Alafu mke wangu, usifikiri mke wangu mimi kama hawa wanawake wengine wanaokosa kazi wanaoshinda mtandaoni. Ni accountant yule. Mhasibu. Huo muda wa kuanza kukaa kushinda kwa mtandaoni kama nyie mnavyoshinda hana. Kwanza nikwambie kabisa hana. Yule weekend ndio kidogo utaona anaangalia tutorial, anaangalia scenario za ma accountant za manini mpaka kitu mimi nimuonyeshe. Ndio maana unaona hata ukurasa wake wa Insta namlazimishaga mimi posti. Kwa sababu anaanza kaa miezi miwili asiposti. Maisha yake wale tayari yuko busy. Wahasibu unajua hawanaga muda kwa sababu ile kutwa anauliza, anaangalia, anawaza mara balance, mara fine. Yaani unajua watu ma accountant hao. Muda kuingia kuangalia, kumwangalia Mwijaku afanya nini, ila mimi naambiaga tu leo nimeongea hichi 1 2 3 4, naambia sawa.
Kwa kumbe unashauriana naye kabla hujaanza kutoa bomu.
Huwa namwambiaga nikishaongea namwambiaga. Anaambiaga tu usikanyage katiba. Hiko ndo anaambiaga usikanyage katiba. Hiyo ndo anasisitizaga.
Nishai kuleta ugomvi wa hapa na pale kutokana na chochote vinavyoendelea kwenye Instagram.
Hapana, hapana, hapana. Unajua watu wengi wanashindwa kujua.
Mtu na watu wengi katika mahusiano yao wanapata mtihani kwa sababu haumpi uhuru mwezi wa kufanya kile kitu anachokipenda. Mimi toka na date naye, mimi nilikuwa napenda sana vitu, yani napenda sana kujulikana. Na yeye leo kuniambia utakuja kuwa star mkubwa sana.
Ulikuwa unapenda kujulikana, nakumbuka.
Kwa yani toka zamani napenda kujulikana, yani kwenye jambo mimi chuoni akija mtu nani ana hoja nainyosha mguu, mkono. Mimi hapa naongea pale. Sehemu fulani wauliza tuliosoma nao Mzumbe. Mimi kulikuwa na kikao na maprofesa na nani, mimi mtu wa kwanza nipo katika ukumbi wa nao ule naongea. Au hapa Nkrumah nipo naongea. Yani nilikuwa napenda kujitoa, ku raise issue, kutoa hoja, kuipinga hoja, nilikuwa napenda. Kwa hiyo mwenyewe akaniambia you'll be a big star. Aliwahi kunitabiria siku moja wakati aliniletea zawadi, ilikuwa birthday yangu, akaniambia utakuwa star mkubwa sana.
Kumbe mlianza zamani mahusiano eh?
Mimi nina muda mwingi sana. Japo ulikuwa sio ule wa kizamani, ule wa kisirisiri. Kwa hiyo hilo nalijua.
Sasa Mwijaku, unajua kuna kama sasa hivi mara nyingi watu wanajua Mwijaku yuko upande fulani, yuko upande fulani. Kama sasa hivi inaonekana kabisa wazi akifanya kitu Diamond unakiponda, unakiponda, unakiponda.
Hajui. Hajui. Sasa mtu kama hajui, kwa nini usimwambie ujue hamna kitu kizuri kama kuwa mkweli? Mimi leo Imelda nimekuja pale nikakwambia una wanja mzuri, unaona nimekusifia kwa sababu wanja umeupaka kweli. Na mwenyewe kuuliza, "Hey, wanja wangu unaonekana?" Lakini ningekuja hapa ningenyamaza kimya, nisingekwambia kwa wanja wako mzuri una credit, ningekupa credit kama hiyo, nitakuwa najikalifisha nafsi. Sasa yeye hajui. Sasa watu wanaomzunguruka hawamwambii ukweli, wanampaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Mimi naambia ukweli, hujui, huna unalolifanya. Hivi leo tuongee ukweli, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Hivi leo unaweza kumsimamisha Mwambino huyo na Alikiba?
Mwambino ni nani?
Mwambino humjui?
Mimi simjui kwa kweli.
Mwambino humjui?
Hapana.
Wewe acha masiara. Wewe unataka kuniambia Mwambino humjui nani?
Ni kweli kabisa Mwambino simfahamu.
Hebu otea Mwambino ni nani?
Yaani sina idea.
Otea, sawa, otea Mwambino ni nani?
Maana kama mimi nataka kufanisha kama na timu lakini Mwambino sijajua.
Sawa. Haya, otea Mwambino anatoka timu gani?
Hapana. Labda sijui lakini mimi hilo jina sijalisikia.
Sawa, kwa kuotea tu Mwambino anatoka timu gani, upande gani?
Kwa timu nitakuwa na moja yako nitakuwa nasema uongo.
Upande gani?
Wewe niweke wazi Mwambino ni nani?
Basi kama mjui tafuta, utafanya research utamjua Mwambino ni nani. Mwambino huwezi kumfananisha Mwambino na Alikiba. Alikiba ni msanii anaimba. Mwambino haingii hata sumni kwa Alikiba. Mwambino anapewa tuzo na BASATA eti tu ya heshima. Mwambino kafanya kitu gani? Alikiba ndo mtu wa kwanza kutoka mipaka ya nchi kwenda nchi za jirani.
Hapo nimepata juu kana ndio maana sana Mwambino ni Diamond.
Sasa unauliza taarabu Pemba tena.
Sasa lakini Mwijaku mimi kuna vitu ambavyo naona kabisa kwamba wewe unavikandamiza kwa sababu ukiniambia leo kwamba ngoja nikwambie Mwijaku.
Hilo jina nimempa mimi la sikandamizi. Ngoja, ngoja, ngoja mtangazaji, ngoja mtangazaji. Mtu wa kwanza kutoka kwenda Marekani kwenda kurekodi na wasanii wa Marekani ni nani?
Najua Alikiba.
Mtu wa kwanza kuimba Kiswahili kwenye nyimbo za Marekani ni nani?
Alikiba.
Basi.
Lakini pia si unajua kutangulia si kufika. Unajua nilichokuwa namaanisha hivi
Wewe tuzo ile umeelewa maana yake? Alotupa heshima kwenda nje ya nchi kwenda kutangaza Kiswahili.
Ndio tuzo ime. Lakini pamoja na hayo mimi wote ni wasanii na wote nawapenda, wote ni kioo cha jamii. Alikiba anaimba vizuri, lakini ukija kwa Diamond pia Diamond anaimba vizuri.
Huwezi tena, huwezi kumfananisha.
Ndio maana nashangaa kwa nini basi wewe umesema mnyonge mnyonge, lakini wewe mara nyingi unamkandamiza, wewe anatoa nyimbo nzuri, kwa nini?
Si mkandamizi, hajui kuimba. Mimi naujua mziki, mimi ni mdau wa mziki. Wewe ni shabiki. Tofautisha mimi mdau na shabiki. Wewe mshabiki una mhemko, wewe unafurahia midundo. Midundo sio yeye, ni producer. Wewe una mhemko na mdundo. Mdundo huo, huyu anajua. Sio yeye. Mimi ni mdau wa mziki. Najua huyu anajua kuimba, hujui. Yule anabebwa na midundo ambayo haitengenezi yeye, anatengeneza producer. Ndio maana nakwambia hajui kuimba. Na wasiombe sehemu mimi niwe jaji alafu jina lake limeletwa.
Utalikata.
Sio silikate na mshtumu alolileta tu kwanza.
Ila inawezekana pia Mwijaku acha pamoja na haya mambo kuona kwa jicho la tatu kwamba huyu haimbi au inawezekana kama kuna sababu nyingine ya nje ya iwe na Diamond.
Sina sababu nyingine yote. Mimi mbona kibinadamu nampenda, si binadamu mwenzangu yule. Kibinadamu nampenda binadamu, lakini huwezi kuleta, huwezi kumweka. Tuna wasanii wakubwa hapa, tuna msanii kama Alikiba, tuna msanii kama Harmonize, tuna msanii kama Nandy. Sasa mnaletaji mtu ambaye hajui kuimba, anabebwa na kiki, anabebwa na mihemko ya midundo ya nili, midundo ya maproducer, afu leo useme tu Mwijaku tumweka katika kipako kimoja cha msanii. Hapana, mimi nimefunga, nataka niseme ukweli. Mimi ni mdau wa muziki na ujua muziki, nimekaa THT miaka 8. Najua muziki, huyu anaimba, huyu muziki, huyu beat zinambeba. Kwa hiyo nisipokuwa mkweli mimi, wewe ukaona kama wewe ni shabiki.
Mimi sio shabiki Mwijaku. Mimi ni nasimama kote kote. Mimi nampenda Alikiba, nampenda Diamond na wote wana nyimbo nzuri.
Si ndio? Wewe unapenda kokote, maana sawa.
Kwa hiyo kila mtu ana nyimbo
Kwenye wimbo sasa tutavurugana, utasema niache interview. Mimi najua muziki.
Mimi najua
Kwa hiyo hapa anaweza interview kakacha kisha kisa tu tuna.
kwa sababu unaongea vitu vya uongo, ongea vitu hivyo ukiwa na watu mashabiki wenzio ambao mnapenda wote wasanii. Lakini mimi ni mdau wa muziki. Mimi nataka nihakikishe gurudumu la muziki unafika mbali.
Kwa hiyo hakuna hata wimbo mmoja ambao Diamond unakuvutia.
Upo wimbo wa CCM.
Wimbo wa Step ni upi?
Wimbo wa CCM kauimba. Wimbo wa CCM? Pale nimempa nyota 5. Pale kauimba wimbo. Mimi mwenyewe ule wimbo nikiusikia narendemka. Wimbo wa CCM kauimba.
Kwa hiyo wimbo zake nyingine zote uzioni.
Hamna. Wimbo wake bora ni wimbo wa CCM. Na huo wimbo ndio unambeba. Nisikufiche. Na ishukuru sana CCM kumpa ile chance kwa sababu CCM imefanya mambo mazuri, kayapata kayaimba.
Sasa katika haya mambo unajua kuna mwingine sasa, mfano kama wewe unaona kwamba Diamond aimbe aimbe, lakini kuna mwingine useme kama Diamond anaweza akafikiri kwamba Mwijaku ana nini? Kwa nini Mwijaku anatafuta? Kuka vitu vikatokea, yaani ukatengeneza chuki, ugomvi nini? Hii inakuwaje?
Mimi yule Muislamu mwenzangu wala simchukii, ila kwenye kuimba hajui. Mimi namshauri kila siku jaribu kuigiza, jaribu kufanya nini, hajaribu kufanya vitu vingine, anaweza akafaa. Yaani sio lazima wote tu waimbaji, lazima wengine tubaki kuwa wasikilizaji. Mfano kama mimi ni mdau wa muziki, lakini lazima niimbe. Mimi ni mdau wa muziki, najua muziki. Mimi nasogeza gurudumu la muziki Tanzania na Afrika, nategemewa kwa masuala ya muziki. Ndio maana una BASATA walinialika, Mwijaku tunakuomba uwepo, kwa sababu wanajua ni mdau wa muziki na ujua muziki. Mimi nilishaitwa hadi kwenye tuzo kuwa kamati ya tuzo za Bongo Movie, lakini kutokana na shughuli zangu tu za Clouds zimenibana, zinashindwa kutenga na wakatalia. Lakini unajua ni mdau mkubwa wa muziki. Mimi nimekaa na kuna watu wamekufa, watu wameishi hapa, wanasema Mwijaku nilikuwa natamani kabla Ruge hajafariki ningekaa naye hata mwezi mmoja. Mimi nimekaa naye miaka 8. Sasa imagine nimechuma vitu gani kwa mtu kama Ruge.
Haya basi okay, kwa sababu Diamond naona unasema kwenye muziki umuelewe, lakini Diamond pia ana vitu vyake vingine.
Yes, vizungumze.
Kama sasa hivi tunaona kwamba kuna kama ushindani fulani, yani kuna watu wanamposti kwamba anaonekana kama anatakaribia kutaka kuoa, lakini bado kwenye mitandao unakuta watu wanamposti Aaliyah, mara wanamposti Zuchu, mara wanamposti, yani wanaposti watu wengi ambao wanajua walishaikuwa na mahusiano naye. Sasa kwa wewe kwanza, hilo wewe kwanza, kati ya wote hao, mara tunasikia Zuchu, mara tunasikia nani, wewe hapo unaona nani anafaa?
Ndio anapost. Yule bwana kweli alimfikishia mama yake ile taarifa za kutaka kuwa na mwenzie. Mimi nina watu wangu wananibia siri, alimfikishia. Na binti anayemuoa sio maarufu.
Unaniambiaje kweli?
Binti anayemuoa anayeolewa sio maarufu. Ni binti mmoja ambaye anaitwa Laura Rashid Maguru Kumbwani. Ni mfanyabiashara huyu binti.
Laula nani?
Anaitwa Laura Rashid Maguru Kumbwani. Ni binti wa mfanyabiashara mkubwa kwa Morogoro, na huyu binti pia ni mfanyabiashara lakini amesomea sheria University of Dar es Salaam, na ana biashara zake Morogoro, ana hoteli zake kubwa. Ukienda kule kilomita 25 kutoka Morogoro mjini kwenda Mzumbe utakutana na hoteli yake imeandikwa Laura Hotel, sio Laura kama nini. Ana hoteli kubwa. Hata wao wakati wanakwenda Dodoma kwenye show yao walienda pale, walitembelea na walilala, walikula, walienjoy, na urafiki wao ulianza kule wakati walipokuwa wanapita wanakwenda Dodoma kwenye show zao zile. Wakasimama Morogoro wakaonana. Of course kulikuwa na kukopeshana pesa, alikopeshwa hela Diamond, alikopeshwa hela na Laura ambaye, lakini sasa katika malipano mpaka wamejikuta wamekuwa marafiki.
Diamond alikopeshwa hela?
Huyu Laura ni Mpogoro, ni mzaliwa wa Mahenge, lakini baba yake ni Mfipa. Baba Mfipa, mama yake ni Mpogoro wa Mahenge. Na Diamond wa kwanza alikuwa anambembeleza kuoa, walikuwa kutoka ni mahusiano ya siri, yeye akabembeleza kutaka kuoa.
Yaani Diamond ndo alitaka sasa kuoa.
Akamuomba Laura, akamwambia mimi bwana kuchezewa sitaki, kama unataka kuoa basi fanya utaratibu maalum wa kuleta barua labda nyumbani kwetu. Lakini nimesikia jana familia ya mzee Rashid imechukizwa. Familia ya mzee Rashid Maguru Kumbwani wamechukizwa na taarifa, yani kuanza kutoa taarifa hizi, familia yake ilikuwa na post anaoa, wamechukizwa. Sasa sijui kitu gani kitakachojiri, lakini nimesikia wamechukizwa sana. Hawakupenda ile familia ya Mwambino kuanza kuzungumza kuwa mtoto anaoa sijui nani, wakati hata mahari hawajapeleka. Hiyo imewachukiza sana.
Kwa hiyo taarifa kwanza Mwijaku ambao unaiongelea ni kwamba taarifa umepata kabisa kwa vyanzo vya ndani, na watu wanachokifikiria wanamweka Zuchu, wanamweka Aaliyah, wanamweka nani haipo.
Mimi nisikize nakwambia, akiolewa Zuchu, mimi hapa nakwambia akiolewa Zuchu, nitafute kokote gari yangu ipige mawe. Narudia tena, akiolewa Zuchu, mimi naye tunaheshimiana, sija kuvunja heshima. Ukiona Zuchu ameolewa, itafute gari yangu ipige mawe.
Na Aaliyah.
Achana hiyo vitu vya kijinga bwana. Tunazungumza vitu vya maana, unaweza kuta vitu vya kijinga. Kwa mimi nakwambia anayeolewa anaitwa Laura, ambaye ndio walikuwa wanapendekeza na walikuwa wanatakiwa kumtuma. Nafikiri Ricardo alitakiwa kuondoka leo au jana.
Ricardo mme wa Mama Malaika.
Kakake Mwambino alikuwa anatarajiwa kuondoka jana au leo kwenda Morogoro, kwenda Kilakala karibu na shule ya wasichana ile Kilakala, ndio nyumba anayoishi Laura. Rashid Maguru Kumbwani inapatikana kule. Ndio alitakiwa kuondoka kupeleka barua kwa wazazi wapo pale, lakini kwa taarifa za jana, kwa sababu wazazi wao jana pia walinitishia kunifungulia mashtaka wa Laura Rashid Kumbwani, kwa sababu nilizungumza, niliweka wazi, wao wakachukizwa.
Wazazi wa nani sasa?
Ndio maana unaona jana kama ulipita kwenye ukurasa wangu nilitumia tweet kuomba radhi, kumuomba radhi mama, lakini ndio ishakuwa, lakini nimemuomba radhi, lakini jambo lilishatokea, utafanyaje? Kwa sababu watu wanadanganya, wanafanya hivyo. Kwa nikasema mimi kwa sababu nalijua, kwa nini siseme? Na mimi sikusema kwa nia mbaya, na hapa pia nasema sio kwa nia mbaya. Mzee Rashid Maguru Kumbwani sisemi kwa nia mbaya, ni profesa babake Laura. Sisemi kwa nia mbaya kwa sababu limeshajitokeza, watu washalijua, kwa nini siseme? Na mimi ni mwanahabari.
Na huyo Laura labda ameshapitishwa kwa upande wa Mama Diamond na familia nzima.
Laura ana hela wewe, hamna atakayemkataa. Wewe Laura ana pesa. Sioni mtu wa kumkatalia Laura asiolewe pale.
Na ni msichana mrembo.
Ni mrembo mzuri na ana akili, ana hela. Yaani mwanamke labda awe mvivu kitandani, lakini kwa muonekano, pesa, hakuna katika ule ukoo wa Mwambino hakuna hata mmoja atakayemtoa kasoro. So wanasemaga wanachaguliaga watu ule. Hawezi kumchagua huyo. Huyo.
Sasa na kwa wewe sasa, katika zile tetesi zako au vyanzo vyako vinaonyesha wazi kwamba sasa Diamond ameamua kutulia na ameamua kumweka mke ndani na kuoa kabisa.
Swala kutulia tuna uhakika. Kwa sababu pengine ameficha makucha yake kwa sababu Laura ana pesa. Akienda kule kinachompeleka labda pengine pesa, akipata pesa atarudi katika mafunyefunye yake. Hiyo hatuwezi kusema. Na Laura pia nitumie nafasi hii ajitafakari. Ajitafakari Laura, dada yangu, na tunaheshimiana, nikijaga Morogoro nalala hoteli bure pale. Jitafakari kwenye hili.
Na
Yaani mimi mfano ningekuwa familia ya Laura ningevunja hiyo uchumba. Yaani mfano mimi ningekuwa familia ya mzee Rashid Maguru Kumbwani, navunja uchumba. Naambia vunja.
sasa labda ndoa imepita na harusi, utaenda kwenye harusi ya Diamond? Maana kwa hivi una vijembe.
Mimi nitakuwa upande wa Laura. Wa Profesa Rashid Maguru Kumbwani ndio nitakuwa upande wao. Lakini siwezi kuwa upande wa huko. Najua wamefuata pesa. Kwa nitakuwa upande wa mzee wa Laura kama dadangu, kwa sababu nikiendaga Morogoro ananipaga hoteli pale nalala bure. Kwa nitakuwa upande wake.
Haya basi, tukiachana na sasa na Diamond kama mama yake, nikasema itoa lazima nikuulize kwa sababu nikahisi kwamba labda sasa mbona kakaangu tena anajitafutia nini mavijembe kila akikutana na anamsema mtoto wa watu.
Lazima ukweli, lazima aambiwe Mwambino, lazima aambiwe. Aambiwe. Yes, kasema baba yake mzee Nyange, marehemu Nyange, aende Morogoro akalime huko. Sio lazima abaki mjini hapa aimbe.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.